Fire, baby.
Sasa tunakwenda jinsi ya kumpagawisha mume wako kitandani, jinsi ya kumpagawisha. Tuko pamoja. Sehemu mbadala za kumshika mume wako zitakazompandisha nyege hamu ya kutombana nawe ndizo zifuatazo. Mume naye huwa na maeneo ya kusisimua na ya kupandishwa nyege kwa kiasi zaidi, huku akipata raha ya ajabu. Leo nitayataja maeneo ambayo mume akiguswa kimaaba huwa yanamsisimuka sana na kumfanya ahisi kuchanganyikiwa. Kimaaba. Moja, hii ni sehemu ambayo hubeba hisia nyingi sana kwa mwanadamu. Hapo mke, hebu fanya kama unamnong'oneza kimaaba, kisha utumie ulimi wako kugusa masikio ndani na nje na kwa nyuma pia sikio. Kwa hiyo neno hapa napotaja ni sikio. Sehemu ya masikio yenye yana hisia sana kwa kila kiumbe, kwa sababu ni mishipa mingi ya fahamu hukutanikia hapo. Mishipa mingi ya fahamu hukutanikia kwenye sikio. Mguso wako mke kwa mume wako ule wa polepole kwa kutumia ulimi wako, ulimi na pumzi ya kimaaba, pumzi ya kimaaba vinaweza kumfanya mume wako achanganyikiwe zaidi juu yako na kumfanya asahau mengine, maana nyege zimempanda kwa haraka. Tuko pamoja mama? Nacheka leo manake leo wanawake mnalo leo tena mnalo. Kazi kwako mke kujua jinsi ya kumweka nyege mume wako. Love bite. Unajua kuna love bite. Unaweza kumweka love bite mume wako pia. Kwani pia mwanamke unatakiwa uwe fundi wa kutumia ulimi wako na lips. Hapo kwenye shingo ya mume wako, fanya shughuli mama. Kwenye shingo ya mume wako Fanya shughuli, ni eneo, nimesema sikio, sasa ni shingo. Shingo ya mume wako ni eneo na yenyewe mbadala ya kumfanya mume aseme kwamba my darling, my darling, I miss you, I miss you. Kwani hilo eneo la shingo ukimaanisha unakushika kupapasa kabla ya kumnong'oneza neno la mahaba, ukalipapasa ukalishika kabla ya kumnong'oneza neno la mahaba. Neno gani? Wewe unamjua mume wako, wewe ni mwanamke, unajua ni kipi unatakiwa useme juu ya mume. Si unampenda toka ndani. Kipo lipo neno la mahaba unatakiwa uliseme sikioni mwa mumeo. Tuko pamoja. Kufanya hivi ni jambo zuri sana, kwani itafanya miili yenu isisimke. Yaani miili yenu wote inasisimka. Na ndio maana neno la Mungu likaonya msiamshe. Kwa nini nilisema msiamshe? Kumbe yanatakiwa kuamshwa. Yanatakiwa kuamshwa, yanaweza yakainuka yenyewe, lakini yanatakiwa kuchochewa. Kama unavyochochea mkaa na mapenzi wayachochea vile vile, kwa sababu usipouchochea mkaa kwa namna yoyote, kwa kuweka nje ukapigwa na upepo, kwa kuweka kopo ukakolea, kwa namna yoyote utawezesha kupika chochote unachotaka kupika. Halash utakuwepo pale umewasha, lakini kama haujaweka kwenye mazingira ya kuuchochea upate kukolea, huwezi kuutumia. Kadhalika na wewe mwanamke, unataka ufishwe kileleni, unataka uone raha, unataka kisiri kilambwe, unataka usikie raha, chochea mama. Tuko pamoja. Ninaamini katika jina la Yesu haya na kuingia vizuri. Kwa hiyo kama nilivyosema, kumfanya mume wako unatakiwa miili yenu isisimke kwa pamoja, na kumfanya mume wako mzunguko, kwa sababu unaposisimuka yule mume wako, unapomsisimua mume wako pia mzunguko wake wa damu huongezeka na kuwa wenye kasi. Umeona, ni kitu cha muhimu sana kwa mwanamke.
Kusisimuka huko kutamsaidia mume wako uume wake uwe wenye nguvu na kusimama kwa muda. Kwa hiyo kumbe si kwamba tu pale wanaume wanaposima wanashindwa kusimamisha ama kunatokea jambo fulani ama kasoro fulani inatokea, wakati mwingine na sisi wanawake tunasababisha. Sura tita konjesha tita ya tuko kwenye uko kwenye 6 kwa 6, sura umekakama, unanuka, hujapendeza, kuma ina mavuzi, inanuka mikojo, hujasafisha, mara sijui uchafu chafu yanatoka. I'm telling you, wapo wanawake wa hivyo. Sijui kwa nini, sijui kwa sababu hawana mafundisho, sijui hawana ya kuelezwa, sielewi. Na ndio maana Mungu akasema watu wangu waangamizwe kwa kukosa maarifa. Alafu unategemea kufikisha kileleni, atakufikisha vipi? Ile tu chupi imetoka yuko, atakufikisha vipi? Usafi ni kitu cha muhimu, we mwenyewe shughulika, Na yeye ni binadamu, ana sehemu za kuguswa, mguse. Sio kwamba tu kwa sababu wamesema kwamba wanaume akiona tu hivi basi imesimama. Sawa, lakini una sehemu yako na we mwanamke ya kufanya. Kwa kile kitendo chako cha kumwanza mume wako kitamuongezea pumzi ya kutomwaga haraka. Yaani kitendo chako cha kumwanza mume wako, hebu mwanze mume wako, kitamuongezea ule uimara, Umeelewa? Na hata wakati mwingine akimwaga inampa bado nguvu mboo yake kutolala haraka ama mara ama baada ya kumwaga, yani yale maandalizi yanaweza kumfanya hata mboo yake isilale. Ameshamwaga lakini ipo imedinda, yani kitu kiko sawa, it's kiko sawa yani. Kwa hiyo tomaso hilo la eneo la shingoni litampandisha sana nyege mume wako. Kwa ushauri, yani natoa ushauri, sio lazima, ila natoa ushauri maana yategemeana na mume wako, mwili wake unausoma vipi. Tumia hata ya dakika 20, Shikana na mume wako, kumpapaa mume wako kabla ya tendo la ndoa. Tumia dakika 20 mwana wa kwetu. Mpapae mume wako, mparare parare, mshike shike, mkande kande, Use your hands, tumia mikono yako. Mungu amekupa mikono yako, na ndio maana akasema unaweza kubomoa ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Unajua unaweza ukaibomoa vipi? Kwa sababu mikono yako huitumii. Neno la Mungu lina mapana na lina mafumbo, usipofumbuliwa na Mungu hujui kitu. Neno la Mungu linasema maji mengi hayawezi kuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuzamisha. Kama mtu angelitoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani kwake, angedharauliwa kabisa. Umeona Biblia inakwambia hata kama mtu angetoa mali zote, sio mali mtu amefuata pendo, pendaneni. Neno hili si ajabu hata limeandikwa kwa ajili ya wanandoa, maana kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Katika hali ya kumsisimua mke au mume, sio kitu cha kushangaza jinsi gani deep kiss, Kwa hiyo nakuja kwenye swala la tatu. Swala la kwanza nimekuambia sikio, shingo upande wa, yani nimekuambia sikio, shingo. Alafu na kama nilivyoahidi kwamba haya yote ninayoyafundisha kupitia live nitayaandika pia. Nimeahidi nitayaandika. Kwa hiyo yatakuja katika maandishi pia. Kwa hiyo tuko katika hali ya kumsisimua mume wako, tunakuja katika eneo la deep kiss, linavyosisimua na kumwamsha hisia na kuongeza ashiki ya kutombana. Deep kiss, yani nazungumzia lile denda, lile deep kiss. Lile lililomchanganya mfalme Suleiman, lililomchanganya yule bi mke wake mfalme Suleimani, akana alizungumzia, anasema mpaka yale mate yanazidi divai utamu wake. Midomo inapigwa mswaki, ili mate yawe matamu. Mate hayawezi kuwa matamu kama upigi mswaki, yanakera hayo. Tena unataka kujua kwa nini mate yakipigwa mswaki yanakuwa matamu? Wewe ukitaka kufanya nini? Kufanya mwanamke au hata mwanamume na mwanamke, ukitaka kupunguza tumbo, nikwambia sasa njia nyingine, unataka kupunguza tumbo, asubuhi mida ya saa 9 ile ya saa 10, sasa saa 10 pale alfajiri, Hujapiga mswaki, kunywa lita kama 2 au 3 ya maji mfululizo. Unakunywa, unaweza ukapumzika kidogo, kunywa, utaharisha mafuta yote uliyokula jana yake yote. Uone sasa mate ya mwanadamu. Haujapiga mswaki hapo. Yaani usipige mswaki, mimi nakupa siri ya kutaka kutoa tumbo. Yaani hiyo ni siri. Lakini sasa inabidi uwe na juhudi. Yaani hiyo ni siri ya kutoa tumbo. Nakwambia utashangaa mafuta yako tumboni mwako. Mate yako wewe, mate yako. Piga maji lita 3. Kunywa taratibu. Utasikia kutapika, jikaze. Alafu subiri. Utaalisha, unachoalisha si kinyesi, ni mafuta yanatoka. Endelea hivyo, fanya hivyo hivyo huku ukizingatia ulaji, mboga za majani, unapunguza mafuta, tumbo lote pyu. Tena hata unaweza ukapungua mwili kidogo kama unataka upungue, unapungua wote. Mimi nakwambia tena. Sasa ndio uone mate bwana ni kitu kingine, na ndio maana akasema katika ulio bora yani ile ladha yake inapita divai. Yakipigwa mswaki, upige mswaki, mdomo unukie vizuri, mate yananukia vizuri. Napiga mswaki. Yasipopigwa mswaki si ndio hiyo sumu ya kutoa mafuta.